Unawaambia nini vijana kuhusu safari hii ya maisha?
Niseme kwamba kutangulia sio kufika. Swala ni kwamba unapoianza safari, angalia upo unapita katika njia gani. Kwa hiyo ukipita njia ni salama, utafika uendako kwa muda mfupi. Lakini ukipita njia ambayo si salama, utachelewa kufika. Mfano kama mpo wawili kuelekea sehemu fulani, mnatembea, mwenzako kapita njia nyingine na wewe njia nyingine. Alafu njia ya mwenzako ina miba, ina mambo mengi, ina mashimo, ina nini, na wewe njia yako iko vizuri, ni barabara. Atakayeweza kufika mapema ni yule ambaye amepita njia nzuri. Kwa hiyo inawezekana ukawa katika njia tu unayopita ni njia ya maovu, mabaya. Hiyo si njia salama kwa ushauri wangu. Njia salama ni kupita Yesu Kristo ndiye njia ya kweli na uzima. Kwa hiyo ukipita kwake utakuwa salama na utafika salama kule uendako. Huo ni ushauri wangu sana kwa vijana.
Ndiyo.
Kwa hiyo kijana yoyote, kama una maono ya kufika mbali au kufika sehemu yoyote, jaribu kuangalia ni njia gani unayopita, ni salama au si salama. Na kama ni salama, basi Mungu akubariki. Kama si salama, basi geuka nyuma na uangalie njia iliyo salama uweze kupita.